Tufuatilie na kupata taarifa sahihi za utabiri na tahadhari ya hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania na kuzisambaza kwa wakati ili kuendelea kufanya jukumu ambalo tumekuwa tukilifanya kwa umahiri na kwa weledi mkubwa la kuelimisha jamii na kuhabarisha jamii ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza. Lakini pia tunashauri na kuendelea kuwasisitiza kwamba tuendelee kutafuta na kutumia ushauri wa kisekta kutoka kwa wataalamu ili kuandaa na kusambaza makala na ripoti za kisekta kwa lugha ambayo ni rahisi zaidi kwa lengo la kuimarisha uhabarishaji na uelimishaji wa umma kuhusu matumizi sahihi na stahiki ya taarifa za hali ya hewa na utabiri katika kukabiliana na athari za hali ya hewa na hususa ukizingatia changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa duniani na hata hapa kwetu Tanzania. Lakini pia katika taarifa hii tunatoa mwelekeo wa mvua za msimu katika wilaya ambalo ni jukumu mamlaka imeendelea kuboresha utoaji wa utabiri katika maeneo madogo madogo. Kwa hivyo Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imeendelea kutoa taarifa za utabiri wa msimu mahususi kwa ngazi ya wilaya. Katika utabiri huu tunatoa utabiri katika maeneo madogo katika ngazi ya wilaya kwa wilaya takribani 63 katika mikoa inayopata msimu mmoja wa mvua kwa mwaka. Pia huo utabiri unatolewa. Lengo kubwa la Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ni kuendelea kuboresha huduma zake, na tunafanya hivyo kwa kuwezeshwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tuendelee kuboresha huduma kwa wadau katika muktadha mzima wa kuchochea na kuimarisha mchango na matumizi ya taarifa za hali ya hewa katika kuongeza tija na ufanisi kwenye shughuli zote za kiuchumi na kijamii. Basi hiyo ndio taarifa yetu, na nichukue fursa hii kuwashukuru sana mabalozi wetu wakubwa wa huduma za hali ya hewa na hususa usambazaji, wanahabari kwa kushiriki nasi, lakini pia tunaendelea kutoa wito wa kuendelea kufanya hiyo kazi ambayo tunaifanya vizuri ya kuhabarisha na kuelimisha jamii kwa namna ambavyo tumeendelea kufanya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.